Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zuchu, Zuhura Kopa pamoja na Diva the Boss.
Zuhura Kopa. Diva sasa ameamua sana.
Diva kaamua.
Na inaonekana karudi Wasafi sijui.
Kwa nini?
Mbona Wasafi sana sasa hivi?
Anawasifia.
Anasifia sana Wasafi, yani unajua anarudi kwenye redio, kwenye utangazaji manake 2000 mimi nimeacha kabisa na sitaki tena kuajiriwa na mtu yeyote maishani mwangu yote, yani mimi nasi najiajiri, yani amejiajiri afu ameajiri na watu wengine ambao anafanya nao kazi, kwa kwamba hana shida tena ya kuajiriwa, lakini asipo tena anasema anarudi.
Na amesema kwamba mwaka huu anarudi kwenye redio, kwenye utangazaji. Wakati alisemaga maishani mwangu pote.
Wanawake jamani. Haya, lakini ni vizuri pia, huenda pia wamemfika watu wamembembeleza, amefikia watu wasema basi kwa nini niwe na moyo mgumu, acha nirudi kazini. Ila hatujajua ni kituo gani. Mbona ni Clouds hiyo hiyo au akaenda EFM au akaenda Wasafi, popote, hata TBC, popote. Na hatujajua ni atakuwa sehemu gani.
Kweli.
Yeah.
Sasa tunafahamu ameweza kuchukizwa sana na kitendo cha Angela wa Harmonize kumwaniforo. Kisa alimwambia, yani Diva alimwambia Angela kwamba aliimba sukari vibaya, alikosea kuimba ile sukari.
Alikosea. Okay.
Angela akawa amechukia, akawa amemwaniforo, au sio? Sasa hivi amepost hapa Zuchu Zuhura Kopa na kuja kuandika maneno haya kwamba jamani, mimi Zuchu mwenzenu amenimaliza.
Yep. Sawa sawa.
Naona yani manake anamsifia kwamba jamani, mimi Zuchu mwenzenu ananimaliza sana, ile sukari ai sugar sukari.
Namsifia Zuchu. Yuko vizuri zaidi.
Sio mtu unaimba tofauti alafu ukiambiwa ukweli unaumia.
Kwa maana yake bado anaendelea kumkazia Angel. Nani Angela?
Angela
Kwa maana yake bifu linaweza kuwa zito ili kumbe hili.
anasema sio mtu ukiimba tofauti ukiambiwa ukweli unaumia. Akaweka emoji fulani za kuziba macho. Si kwa ubaya, mnajua I usually don't hate, kwamba mnajua mimi siku zote waga si mnafiki, sipendi unafiki. Anasema natoaga vitu straight kwenda kwa mwenyewe, so tusiharibiane nyimbo ya taifa ya wanawake. Ukiimba hakikisha sauti yako iwe nyororo. Wanaume ubeti wenu ni upi? Ni verse, bridge au ni chorus? Hapa sisi kwa huu wimbo wa sukari hatuna.
Hatupo kabisa hapo.
Wewe mwanaume ukuta unaimba sukari.
Unaimba suka ali jamani, si eti
Wewe tunakufuta kwenye orodha ya wanaume.
mara si nini ushushe na kitumbua. Mimi mwanaume niimbe hivyo. Ukijibusti na karanga shush, mimi niimbe hivyo mimi. Nabaki tu mmoja mmoja tu ndani, unamwekea tu hata mke wako anasikiliza pale, yeye anaimba, lakini unajua tu hivyo hivyo, lakini sababu ni wa Kiswahili unaeleweka. Lakini mwanaume si unakutana umekazana.
Sasa sukari.
Ni aniloge, si nimloge kwa nini ni mimi naimba hivyo kabisa. Mwanaume ni mloge. Kwa hizo wimbo ni wa kwenu bana nyie madada.
Yeah, huu ni wa dada.
Yeah.
Kuna wimbo mwingine ule wa nani ule Mnigeria yule ambaye anaimba wa mimba ule.
Ule si Duduke.
Ni Duke.
Simi. Yule si wimbo unaitwa Duduke.
Simi. Dudu. Sasa umkute mwanaume anaimba wimbo kama huo.
Mwana anose inotera we umeshika tumbo mwanaume.
Wewe.
That's why I say do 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 ke. Mwanaume kabisa. Tafadhali jamani. Lakini ni una sound unaweza kutamani tu uimbe, unakushawishi. Changamoto sana.
Au unakuta wimbo unaimba mwanaume unaimba wimbo wa Gigi Papa.
Nampapa jamani.
Wewe.
Kibua namkatia. Alafu mwanaume umekazana kabisa. Mrudie ngoma nampapa. Jamani, kuna nyimbo zingine za wao kama wao tu.
Wao wanawake.
Si tupigia hapa ting otimbi na timbilio. Ke ke tin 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 tin. Hizo tutacheza wote.
Yeah, kweli kabisa. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diva kuwa amemsifia Zuchu na kumpondea Angela. Huyu hapa anasema kwamba alituharibia sana nyimbo yetu yule mdada, kwa sababu kwamba bado tu hujapata kazi Wasafi, maana unajitahidi kweli kweli kwa promote.
Amesharudi Wasafi mazima. Ameshakaa na akaona kwamba nikiwa Wasafi naona mambo yatakaa burudani. Kwa sababu kuna watu wanaojua mziki kulingana na maelezo yake Diva.
Kwa sababu kwamba huyu dada sasa hivi bwana ana hali ngumu sana jamani. Du, lazima njaa iwepo. Wewe wache kubaki kwa kina Kiba ambao hawajivuni, kwamba ambao hawajivuni uende kwa Mondi au Harmonize. Njaa mbaya sana jamani, wana Insta tumchangieni.
Kwa Diva na njaa za kuzidi
Kwamba eti wewe uache kukaa kwa kina Diva ambao kwa kina Alikiba ambao hawana majivuno, unaenda kwa Mondi.
kwa kina Alikiba, unaenda kwa Mondi au Harmonize. Lakini Diva shasema wana makampuni mengi, kwamba da amekuja hapa sio akiwa na miaka mingapi, si 6. Tuna makampuni mengi, nyinyi ndio mna shida, nalala kwenye kitanda si cha nini nini. Nakumbuka kipindi kile aliandika mambo mengi sana ya kujibu mambo fai kwamba nakula si chakula gani mimi ni kasema jamani, wanawake wakichanganya wanaongea vitu vingi.
Mwingine saa kwamba nakumbuka ile interview ya Millard Ayo alisema Harmonize ndo msanii wake namba 1, alafu sasa hivi anasema Diamond ndo msanii wake namba 1. Njaa isikie tu kwa jirani.
Yeah, of course, yeah. Ile interview nilisikia bana, lakini ndio hivyo bana, si unajua wakati labda kwa kipindi kile Harmonize ndio alikuwa anamuona Diva, alikuwa anamuona Harmonize yuko vizuri, inawezekana ndo namba 1 kwa wasanii wote.
Kweli. Kweli. Kweli.
Baadaye tena amekuja kuona Harmonize kama kapungua, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba hivi sasa hivi Harmonize na Alikiba wamerelax sana, hawafanyi kazi kwa juhudi. Kwa maana yake kwenye namba 1 akabidi awatoe sasa wale wakina Harmonize, ameweka watu wengine.
Ndio.
Huenda alikuwa na maana yake kusema hivyo.
Kusema kwamba
Yaani unajua pale mara kwanza alisema kwamba Alikiba ni nani, Harmonize ndo namba 1 kwa sasa, lakini tena akaja akabadilisha maamuzi yake.
Huyu mwingine anasema kwamba anakaribia hajaona, anasema anarudi redioni, itakuwa wamemwajiri sio kwa kujipendekeza huku jamani.
Kama anataka kurudi kazini muda sio mrefu.
Kwa ameajiriwa Wasafi.
Wasafi. Kana kipindi pale.
Mwingine anasema kwamba kubwa jinga Kigagura unaiteseka ukiwa wapi sijui, kwa sababu kwamba njaa mbaya sana, yani hiyo yote ni kwa ajili ya kutafuta kazi kwa nguvu. Kwa sababu kwamba unataka uwe manager yake au ni chawa Promax.
Nataka wewe manager nani?
Unataka kuwa meneja wake au chawa Promax?
Wazuchu. Wazuchu.
Yaani wewe unataka kuwa meneja wake au chawa Promax?
Ni labda atakuwa ni Mpambe Pro Max.
Wewe chawa Promax.
Mpambe.
Meneja hamna meneja.
Manager wale sana manager wao.
Na meneja wao bwana. Kwa sababu kwamba si ushaga sema kwamba si ushaga sema ikaeleweka. Sasa huo mwalisho wa kurudi redioni unatoka wapi? Hebu tuliza tumbo lako bwana. Kwa sasa kwamba we dada, naona sasa hivi nikija hata na 100,000 tu natoka na wewe, maana una njaa hatari. Au mwingine sawa kwamba kumbe uchawa nao unauweza eh?
Kwa maana yake asi wanaamini ni njaa zinazomsumbua.
Yaani njaa.
Yes, anakwambia sio tena mbaguzi, hataki kutoa ubaguzi baguzi ule. Kama si ni kushabikia msanii anamchana, kama ni kumchana kweli anamchana, kama ni uongo anamwambia bana hapo umezingua. Kwa kila kitu sasa hivi yuko hana timu, yuko fresh na kila mtu.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.